Ni ziara ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu imeanzia ziara yake katika wilaya ya Busega, na hapa wajumbe wanapata taarifa ya ujenzi wa kituo cha afya Ngasamo.
Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Busega ilipokea kiasi cha fedha milioni 250 kwa awamu ya kwanza na fedha zilielekezwa kujenga jengo la wagonjwa wa nje, yani OPD na maabara. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 2 mwezi wa kwanza 2022 na hadi sasa mradi huu umekamilika na utekelezaji ulifanyika kwa mfumo wa force account ambapo jamii ilishirikishwa kwa kuunda kamati ya ujenzi, manunuzi na mapokezi. Hadi sasa mradi wa fedha awamu ya kwanza umekamilika na kiasi chote cha fedha milioni 250 kimetumika. Katika awamu ya pili, halmashauri ya wilaya ya Busega ilipokea tena kiasi cha milioni 250 na kufanya jumla ya mapokezi ya fedha kuwa milioni 500. Fedha za awamu ya pili zimeelekezwa kujenga jengo la upasuaji na wodi ya wazazi, ambapo hadi sasa majengo yapo katika hatua ya utekelezaji na mpaka sasa kwenye akaunti kuna milioni 14. Hapa naona tulisahau kuandika milioni 14, kiasi cha fedha milioni 236 zimekwisha tumika. Faida ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo hiki kikikamilika kitawahudumia wananchi wa kata za Ngasamo, Imalamate wanaokadiriwa kuwa ni 29,294 kwa mujibu wa makadirio ya idadi za watu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu za mwaka 2021.
Baada ya kupata taarifa, wajumbe wanapongeza kazi iliyofanywa na uongozi wa wilaya ya Busega.
Unaona kwamba fedha zilizotolewa na jengo lililojengwa zinalingana. Kwa hiyo tunaomba waendelee kusimamia na utekelezaji watakapoanza, basi tuwasaidie akina mama na watoto na wababa pia kwa ajili ya afya zetu.
Imani yake kwa Watanzania, hasa kwa sisi wana Simiyu na wana Busega. Ametupatia fedha ya kituo hiki na kituo kimekamilika kama tunavyoona, lakini kile ambacho hakijakamilika tuombe serikali kupitia mkuu wa wilaya asimamie, hakikishe kinakamilika kwa wakati mfupi. Kwa hiyo maelekezo hayo ya chama yaliyotolewa ni sahihi, lakini pia tunawashukuru kwa usimamizi mzuri wa miradi haya ambayo tunaiendeleza sasa hivi.
Wilaya ya Busega, sisi tunawashukuru kwa usimamizi mzuri mliosimamia katika majengo yetu haya. Hapa hamjachakachua kitu chochote, maana nilikuwa napitia pitia naangalia na hesabu yenu hapa. Mko vizuri, mmefanya kazi nzuri. Tuendelee kuwa na moyo wa hivi. Kwanza Mheshimiwa Rais hata yeye mwenyewe akiona mradi kama huu naye anafarijika. Anajua kwamba fedha nilizowapelekea wana Busega zimefanya kazi ipasavyo. Kwa hiyo ndugu zangu, muendelee tuna kazi. Jengo lililobakia hilo kumalizia, na bahati nzuri fedha zipo, material yapo. Kwanza nakupongeza mkurugenzi kwa ubunifu wa kununua material, kwa sababu hili ndio huwa linatuangusha. Maana material kila siku bei inabadilika na dola zinaongezeka kila siku bei. Kwa hiyo sasa nyinyi mmefanya vizuri kununua na mkaweka stock. Kwa hiyo ni kuwasimamia mafundi wako tu ili kusudi wamalizie, ili wananchi wetu wa Busega waanze kupata huduma. Kingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi hapa sina cha kusema zaidi kwa sababu kazi ni nzuri. Huwa mimi huwa na maswali mengi sana kama kazi ingekuwa ni ya wasiwasi, lakini hapa 100% mmefanya kazi vizuri. Mheshimiwa DC, shirikiana na wataalamu wako muiendeleze Busega. Asanteni sana.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Busega ambaye ni diwani wa kata Ngasamo Sundi Muniwe anaishukuru serikali kwa kujenga kituo cha afya Ngasamo kwa niaba ya wananchi.
Asante. Mimi nipende tu kwa niaba ya wananchi wa kata ya Ngasamo kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoona umuhimu wa kutuletea kituo cha afya. Tumepata kituo cha afya Ngasamo kwa pesa ya tozo milioni 500.
Na hichi kituo kikikamilika, nina imani wananchi wa kata ya Ngasamo wataondokana na adha ya kusafiri umbali mrefu kwenda kutafuta huduma. Walikuwa wanapata tabu sana, maana hapa kulikuwa na zahanati tu ya kawaida, lakini sasa hivi kuna kwenda kupatikana kituo cha afya, huduma nyingi zitapatikana hapa. Yani wananchi ni furaha ya ajabu waliokuwa nayo, wanategemea tu majengo yakamilike, huduma zianze kutolewa na waanze kupata huduma ili kurahisisha namna ya upatikanaji wa huduma. Ni furaha kubwa sana, na Mungu ambariki Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuboresha miradi miundombinu kwa watu wengine pia. Rais anaupiga mwingi na aendelee kuchapa kazi na kazi iendelee. Yaani usafiri ilikuwa ni shida kwa kata ya Ngasamo kama unavyoiona jiografia yake. Sana sana ni bodaboda. Sasa hebu fikiria mjamzito au uchungu unamuuma, yuko kabisa anataka kujifungua, lakini anatakiwa abebwe na bodaboda. Ilikuwa ni shida sana, usafiri mgumu sana.
Na wabebwe wapelekwe wapi? Yaani walikuwa wanabebwa kwenda wapi?
Anapelekwa Igarukilo, wakati mwingine anaambiwa kupelekwa hospitali ya wilaya Nyashimo. Kwa hiyo inakuwa ni umbali mrefu sana, lakini sasa hivi wote wa kujifungua ni hapo hapo, hata ikihitaji upasuaji ni hapo hapo, kila kitu kipo. Yani tunashukuru sana kwa kweli, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Ngasamo tunasema mama aendelee kuupiga mwingi.